Shilingi 500 kwa hiyo program, na ako na ugonjwa, kwa mfano ile ya kusafisha damu ama hizo vitu complicated, akishalipa hizo program atafanyiwa shilingi 500 peke yake. Kwa hivyo saa ingine msisikize propaganda sana. Tunajua hapo nyuma kulikuwa na shida, na na hakika labda kwa hotuba ya rais pia itatajwa. Kwa hivyo bwana DCC na machifu ya hapa, tafadhali muendeleze kurejista wananchi kwa hiyo program na kuwaeleza manufaa yao. Usiteseke pale nyumbani na kuna usaidizi, usihangaike. Na hiyo inaleta kwa jambo lingine. Hii serikali yetu ya Daktari William Ruto sasa imemaliza miaka 2, na ukweli ni kwamba hii serikali ya rais wetu imekuwa na benefit ya budget moja peke yake, moja peke yake. Ya pili ilikuwa ni hii ambayo juzi ilikataliwa. Na kwa hiyo budget moja kuna vitu nyingi sana ambayo imefanyika. Hata nyinyi watu wa hapa ni wakulima wa mahindi, mnajua saa hii mbegu ya mbolea mnanunua kwa bei nafuu, ilikuwa 6,000, hiyo bei imeteremka. Zile project rais alilaunch hapa Kericho, kuna watu pia walikuwa wanaeleza propaganda kwamba zimekwama. Ile Talai affordable housing inajengwa saa hii, na nafikiri hiyo ndio itakuwa residential building ya kwanza Kericho ambaye iko na ghorofa 9. Na waheshimiwa, kuna phase 2 ya hiyo national ya hiyo affordable housing ambaye ni ya kujenga manyumba 10,000. Wizara ya Nyumba, Department of Housing, wamekuwa wakiulizia kama ile shamba ya Chelimo iko tayari, watangaze tenda ya kujenga nyumba 10,000. Sasa hiyo mpira iko kwetu, hiyo mpira iko kwetu. Kwa hivyo naomba hiyo kazi tufanye. Zile barabara rais alizindua ya Kapsuser, ile Sosiot kwenda mpaka kule inaitwa nini town nyingine huko, Soin mbele huko Sondu, hiyo barabara inaendelea, contractor hapo ndani. Ile rais kitu rais alizindua ya passport, natafutanga passport ile ya Kericho. Saa hii mtu usiende Nairobi kutafuta passport, kuja Kericho hapo, passport inapeanwa Kericho. Zile barabara za town zilizinduliwa na rais wakati wa Mashujaa, hizo barabara zimekamilika na zinatumika. Kwa hivyo saa ingine msisikie propaganda, na kuna watu ndani ya mtandao kazi yao ni kueneza propaganda na vitu ambayo. Kwa hivyo ukiona propaganda pia usiitikie na usiforward hivyo hivyo, kwa sababu kuna mambo mazuri inaendelea. Na kulingana na hiyo, tutaomba wananchi wetu, pesa ya serikali inatokanga kwa ushuru. Kwa hivyo tulipe ushuru tukifurahi. Serikali ikipata pesa nyingi, ndio kazi inakuwa nyingi. Ya mwisho, mimi ni mtumishi wa serikali. Serikali imenituma hapa kama macho ya rais, lakini hiyo haimaanishi kwamba niko blind to what is going on.
Na sisikii ile siasa iko, ninasikia kila kitu. Ni ile tu sheria na taratibu zetu haituruhusu kuingia ndani sana, lakini mnaomba viongozi wa hapa wakiongozwa na gavana, wakiongozwa na spika, wakiongozwa na wajumbe na wengine, tafadhali hii mambo ya siasa vile imechemuka juu haijafikia wakati wake bado. We still need a conducive environment ndio serikali itimize malengo yake. Kama kuna issues ndani huko, nyinyi huwa mnakutana mahali mnakutana, tafadhali msitatue, tatueni hizo matatizo. Najua leo hapo kuna wanafunzi wamekuja hapa, kuna watoto wamekuja hapa, wanataka wakuja wasikize maendeleo, lakini wakirudi.